TCR. Baadhi.
Tuelekee kaunti namba 34 ambapo wanawake wa Kimaasai wamegeuza ustadi wa kitamaduni wa kutengeneza shanga kuwa chanzo cha mapato na chachu ya maendeleo ya kijamii. Katika maeneo ya Kajiado, biashara ya shanga imekuwa mkombozi wa kiuchumi huku ikihifadhi utamaduni wa vizazi kwa vizazi, kama anavyotuarifu Nancy Kering.
Ushanga katika kaunti ya Kajiado ni bidhaa inayodhaminiwa haswa katika mapambo ya utamaduni na pia hutegemewa na wanawake kuchuma riziki. Kwa miaka mingi katika jamii za wafugaji, shanga zimekuwa zikitumika kama kitambulisho kwa jamii. Katika kaunti ya Kajiado, baadhi ya wanawake walio na taaluma ya kushona shanga wamejiunga kwa vikundi na kufanya biashara ya kutengeneza shanga nchini na hata mataifa ya nje.
Tunaweza kulisha watoto wetu through Ushanga Initiative. Tunaweza pia somesha watoto kupitia ushanga huu. Kwa hivyo jambo la leo ni jambo la muhimu sana kwetu kama kina mama.
Na kama njia moja ya kuinua kina mama vijijini, zaidi ya wanawake 700 wamepokea ushanga katika hafla iliyofanyika katika kaunti ya Kajiado, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuwawezesha kiuchumi kupitia ushirika wa shanga.
Kila mama leo ataenda na kuota ya shanga nyumbani. Kuota ya shanga ikishonwa inaweza shona vitu vya zaidi ya shilingi 3,000 4,000. Kwa hivyo leo tumeongeza stock ya kina mama.
Mradi huu unalenga kuwapatia wanawake nafasi ya kukuza vipaji vyao vya sanaa na ufundi wa jadi huku wakijipatia mapato.
Shanga inatuwezesha kusomesha watoto wetu. Kuna watoto hata wako employed through shanga. Mama, kama mimi mama wangu alikuwa anashona shanga. Nikasoma nikamaliza shule kwa sababu ya shanga. Kwa hivyo shanga ni muhimu kwa jamii yetu ya Wamasai.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi wa serikali na mashirika ya maendeleo ya kina mama, ambapo walisisitiza umuhimu wa kushirikisha wanawake katika shughuli za kijamii na kiuchumi kama njia moja ya kupunguza umaskini na kukuza maendeleo ya jamii.
Kwa mila yetu ilikuwa ni mzee inaangaliwa na kila kitu, chakula, kusoma kwa watoto na mavazi pia. Lakini kwa sababu ya hii tumesaidika tena. Wamama sasa tumewafungua wachukue hiyo majukumu, tusaidiane na wao.
Na leo mimi nimelete hii shanga kama seed money ya kusaidia hawa kina mama ili waweze kwenda mbele.
Wanawake hao wamepata mwelekeo mpya wa maisha kupitia sanaa ya kutengeneza shanga. Hivi sasa sanaa hii imepata hadhi mpya huku wanawake wakijiunga katika vikundi vya ushirika vinavyowawezesha kuuza bidhaa zao ndani na nje ya nchi. Mbali na shanga, wanawake hao wamepata bidhaa mbalimbali itakayowawezesha kupata pesa na kujiendeleza katika jamii.
Ningemwambia ni asante kwa siku ya leo na utupatie soko ambaye hata kama watu watakuja kununua vitu hapa usipuko, tutakuwa tumeenda mbele, kwa sababu watoto wetu siku hizi hawezi kufukuzwa school fees kwa sababu ya ushanga.
Kupitia miradi tofauti ya serikali, wanawake hao wamewezesha kupata mafunzo ya biashara, upatikanaji wa masoko na matumizi ya teknolojia katika kuboresha bidhaa. Mbali na faida za kiuchumi, sanaa ya ushanga pia imeimarisha nafasi ya wanawake katika jamii, ikiwapa ujasiri wa kushiriki katika maamuzi ya kifamilia na kijamii. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kibiko, Kajiado Magharibi.
Na umaridadi wa shanga.